Maana unaponyenyekea, Biblia inasema anakuja kwa wale wanyenyekevu ambao wamenyenyekea. Hao ndio Mungu anaingililia ndani na anawafanya kukua wako juu. Lakini wewe kama kichwa yako iko juu, wewe uko na kiburi, uko na dharau, hakika hakuna kitu Mungu atafanya juu ya maisha yako, kwa sababu anaona ya kwamba wewe mwenyewe unajiona ni kama unaweza kila kitu pasipo hata Mungu. Bwana asifiwe. Na sasa wakati unaanza kujiona ya kwamba wewe unaweza pasipo Mungu, Mungu naye hafurahii. Hata kama ni kitu ungeweza, atafanya usiweze, ili yeye asiweze kupata kufanya nini? Yani jina lake lizidi kusimama na kuwa ya kwamba yeye ndio huwa anatuwezesha. Haleluya. Sasa ndio ushinde, ndio uweze kukubalika tu kabisa, you need kunyenyekea. Haleluya. Unataka kunyenyekea, unataka heshima. Kama hauna heshima, hata kunyenyekea kwa watu wengine hakuna. Tuseme uko na vitu vizuri, na heshima yako.